Ala, mwalimu.
Ah, mwalimu, niruhusu nikusalimu kwa unyenyekevu, kwa upole na heshima.
Nimekimbia, nimekimbia, nimekimbia. Nimeruhusika. Na heshima. Asanta.
Kidogo mimi nadurusu vitabu.
Nimeona humu vitabuni.
Mm.
Nimesikia mbiu ya mgambo ikilia nikaona pia mimi wacha nikuje nipulize.
Ukajua kuna jambo.
Kuna majambo.
Nalo jambo halijawahi kosa.
Jambo alikosangi, alikosangi.
Yeah, nina jambo fulani ambalo linanikera.
Lipi hilo linakusikitishacho?
Kuna huyu mwanadada huyu kipusa, huyu kisoropwinyo wa kidato cha tatu cha kati.
Huyu binti El Sudan.
Ah, binti ya Sudan sijakuarifu.
Ni arifu.
Ameanza kuwa na tabia za kazija.
Hala?
Haeleweki, hasemezeki.
Da?
Jamani, ameingia katika pombe, ameingia katika ulanguzi wa mihadarati, anashiriki ngono na anasa jinginevyo.
Do? Da? Do? Sala la la la, huyu mmoja.
Linakera, linakera kuntunga.
Abadan kata nimemwambia mimi wavyele na wahenguzi hawakutuvisha miwani ya plastiki waliposema hawakuwahi, na waliposema mwenda tezi na omo jua omo ni yake.
Mm. Hawakuwahi. Mm. Jamani, ni kweli.
Ni kweli omo ni yake.
Hapo nayo nakwambia haambiki, hasemezeki.
Hasemezeki, ametia nukta.
Na ndio maana tunasema wavyele wangalimkanya mapema asingali kuwa na mienendo. Maana wazazi wana kitu inaitwa jukumu, jukumu.
Tiki tiki tiki.
Unaona? Mzazi anapopotea anakosa jukumu.
Unapeleka mtoto mwenyewe segemnege.
Bas. Na inakuwa hivyo unasema samaki mkunje angali?
Samaki mkunja angali mbichi.
Bas. Unaona sasa amechukua ashakuwa papa ule.
Huyu hawezi kunjika.
Hakunjiki.
Labda huyu
Pepe kidogo unaona ukimpekua makucha kidogo unasikia amekufanya nini?
amekwangwarua.
Amekuangarua. Alafu inakuwa jambo jingine ambalo linakuwa halieleweki.
Ala, tembo alieleweki.
Ukweli.
Nimeona mambo ya mida yangu ya mafungulia ng'ombe yashafika.
Mhm.
Wacha niende nikafungulie ng'ombe ya mbuzi.
Ah, jamani.
Aha. Naona unajipekua bado.
Hamna shida, acha mimi nijipekue pekue.
Aha.
Ninajijongea jongea kidogo. Naona tutaonana siku jingine jojote.
Haya, sasa ukiwa na lolote wewe piga mgambo.
Hamna shida.
Asante.
Alamsiki.
Haya.